Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic au kuna jibu la swali ambalo leo kuna mtu ameniuliza kwenye kipindi hichi cha Valentine. Anauliza hivi kwamba je, kwenye kipindi hichi cha Valentine naweza nimpelekee ex wangu zawadi? Inawezekana ni kitu ambacho kweli kinakuuma ndani ya moyo na unataka utumie mind trick ya kuwaza kwamba kwa nini nisimpelekee zawadi ex wangu? Kwa nini nisimpelekee ua zawadi ya ex wangu? Huenda kiwe ni chanzo cha kwanza kunikumbuka, kuniwaza, kunirudisha kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie kitu. Yawezekana kweli kitakuuma, lakini ni ukweli ulio wa dhahiri. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba unapombembeleza, unapomtumia zawadi, unapomnyenyekea ex wako, unapotengeneza trick ili upate nafasi ya kumrudisha ex wako kwa kufanya jambo ambalo linajishusha, linapunguza ubora na thamani ya maisha yako kwako, au kwa ajili kama vile unampa rushwa ili aanze kukumbuka. Nataka nikwambie kwamba hiyo sio process nzuri ya kumrudisha ex wako, wala hatuweza kurudi. Ila process sahihi ya kumrudisha ex wako ni kutengeneza mvuto wako uwe wa hali ya juu. Na njia sahihi ya kutengeneza mvuto wako ni kumweka mbali ili kwanza awe huru, asisumbuliwe, atafakari kile kitu alichokifanya na atoe judgment ya kusema je, huyo alikuwa sahihi kwenye maisha yangu au sio sahihi. Ukiwa karibu naye ina maana anachokiangalia ni udhaifu ila sio ubora. Lakini ukiwa mbali na mtu ina maana anaanza kukujaji into two side. Anaanza kuangalia ubora na udhaifu. Lakini ukibaki tu karibu ina maana anachokiangalia ni udhaifu, kwa sababu ni mtu ambaye unamkorofisha, ni mtu ambaye unamuudhi, ni mtu ambaye unamsumbua, ni mtu ambaye ni kama vile haumpi amani ya moyo kwenye maisha yake. Sasa leo ndo maana nataka nikwambie kwamba kama ulikuwa unawaza kumtumia zawadi ex wako kwamba kama njia ya kuhitaji umrudishe kwenye maisha, nataka nikwambie acha, kwa sababu unaenda mwenyewe kujidhalilisha, kujiumiza, kujishusha thamani na kuonesha kwamba ni mtu ambaye yuko weak, uko dependent na yeye, bila yeye hauwezi ukaishi. Mtu anapoondoka kwenye maisha yako, kwanza mpe uhuru, mpe nafasi akae, atulie, aone kwamba je, kweli huyu nilichokifanya ni sahihi. Lakini kadri unavyozidi kumpressurize na wakati hajatuliza mawazo, ina maana atakujibu kwa panic, atakujibu kwa hasira, atakujibu kwa kisasi, atakujibu kwa maumivu. Na majibu ambayo yanatoka kwa sababu mtu ana kisasi, ana roho mbaya, anakuwazia mabaya, hakutaki, hakupendi na hakuthamini tena, yanakuwa ni majibu ambayo ni harsh, ambayo yatakuumiza na yazidi kukutengenezea mazingira ya kujuta na kuumia zaidi. Ningependa chukua maamuzi ya busara mapema sana kabla ya kuja kujishusha thamani. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mwe watu ambao ni strong, able na ambaye hatusumbuka kwa jambo lolote hapa duniani, bali ex aliyekuacha, aliyekukimbia, aliondoka kwenye maisha yako, aanze kupambana kwa udi na uvumba mpaka arudi kwenye maisha yako. Asante sana. See you on the next lesson.